Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha niwaambie kwa wale ambao mna wachumba na nini na nini, acha huu upuuzi ambao watu wa dunia wanafundisha. Ninatafuta furaha yangu. I'm following my heart. Man, it's not about your heart, it's about God's glory. It's not about your heart. Acha mambo ya natafuta furaha yangu. Level ya kutafuta furaha yako ni level ya namna za dunia hii. Mataifa na wafalme watakujia na wataujia mwanga wa kuzuka kwako. Kwa hiyo ili dunia ije kwetu, lazima tuwe tumebeba light, lazima tuwe tumebeba nuru, na sisi ndio nuru, sisi ndio majawabu kwenye kila sekta ya maisha. Mahala pengine wanafikishwa mbele ya wazee, wanashtakiwa ya kwamba watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku. Wameupinduaje ulimwengu? Kwa sababu wanaleta elimu, wanaleta mafundisho. Ukipenyeza ajenda ya ufalme wa Mungu, dunia haiwezi kukuapplause. Dunia lazima ikukatae. Na ndicho ambacho tumeitiwa. Tumeitiwa kukataliwa na dunia. Na hali ukijua moyoni mwako, nimeshayapoteza maisha yangu, na katika chochote ninachokifanya dunia itanikataa. Na nikwambie, kuna wakati dunia itakukataa, na lazima uwe tayari kukataliwa. Ukitaka kuipendezesha dunia, ukitaka kuwafurahisha kina Nebukadnezar, maanake umeanza kujipoteza na umeanza kumpoteza Bwana Yesu, na utakuwa kwenye standards za dunia.
Nitaendelea pale kwenye I'm the Standard na nitazungumza kutokea Mathayo 6 mstari wa 33. Nasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe. Huu mstari ukitazama kirahisi zaidi unaona priorities. Bwana asifiwe. Ikafa ile mbegu ilipokufa ikazaa, ikazaa mti mkubwa. Alafu sikilize ilipotokea pale. Baada ya mbegu kuzaa na kuwa mti mkubwa, akasema ndege wanakuja wanaingia. Sikiliza nikwambie kanuni ya kushika hapa. Ufalme wa Mungu haiwataki watu tegemezi, inawataka watu wa kutegemewa. Ndege waje wakae. Ndio maana umimi unakufa automatically ukianza kufikiri juu ya kubeba vitu vingine. Ndege wakiingia wanajenga viota, ndege wakiingia wanakula matunda. Hiyo ndio maana sisi kuenea kama chachu, lakini chachu huwa haiweki kwenye kona ya chombo alafu inajificha pale, inatawanyika, spread. Ndio maana nikasema duniani sio kwetu, lakini maana mtupo itakiona cha mtema kuni. Lazima tutie chachu ya kanuni za kifalme. Sasa Wakristo wengi hawajui hizi kanuni, moja. Lakini cha pili, Wakristo wengi hawataki kutafuta ufalme wa Mungu. Ufalme ni kanuni zake, ambao ukichomeka sehemu, my brother, ikiingia tu, haijalishi watu wanakuona nani, unaanza kuchomoka namna hii. Alafu hata kama huna anayekuelewa, as long as unabeba ile mbegu, ikiingia sehemu, subiri matokeo.
Na leo kumefanyika event kubwa sana ya Mimi ni Kiwango, na niko na founder wa Pure Mission, Fred Msungu. Shalom bro.
Shalom, shalom.
Umeonaje kwanza ibada hii ya leo ikiwa ni mara ya kwanza kwa mwaka huu kama ulivyosema kama umeanzia Arusha? Umeonaje ibada?
Of course tunamshukuru sana Mungu, Mungu ametuheshimu sana. Na I Am the Standard ni movement ambayo tumeanzisha, ambayo tunategemea kwenda maeneo mbalimbali, lakini for the very first time tumeanzia Arusha na mwitikio nafikiri umeuona. Umekuwa ni mwitikio mkubwa, tunamshukuru Mungu. It's a very good beginning and we are humbled.
Okay.
Sio kwa ajili ya nguvu zetu, sio kwa ajili ya uwezo, lakini kwa ajili ya utukufu wake.
Okay. Mimi ni Kiwango ni neno jipya ambalo lina nguvu sana. Ilikuwaje ukapata funuo wa hili neno?
Wakati nasoma, Bwana Yesu alinipa ufunuo huu. Of course I am the Standard. Hii kitu Mungu alinipa mwaka jana. Mwaka jana kwenye kutoka ile Mathayo 5:13 mpaka 16. Na mwaka jana nilikuwa assigned kuhubiri. Nakumbuka karibu mwaka mzima ujumbe mmoja. Mwisho mwishoni ndo nikaja kupewa hiyo kitu ya I am the Standard. Ndio Mungu akaja kunipa picha kubwa ya nuru na chumvi kwamba kumbe sisi ni watu wa viwango. Ni watu wa set standard na watu wengine wakapita juu ya zile standard. Kwa hiyo ndo nikapata hilo neno la I am the Standard, ndo nikapata hiyo commission kwamba nizunguke kuambia watu wa Mungu, kurejesha kanisa la Mungu kwenye nafasi ile ya kiwango ili tukatimize ile kusudi la Mungu.